Ehe, mume wangu, mimi ndo naenda.
Ndo kuniambia ndo uko mjini? Kwani kuna lazima kwenda leo?
Ndio mume wangu, lazima niende leo. Nguo niloagiza imeshafika. Naogopa sija kapewa mtu mwingine, maana maajenti hawaaminiki. Wakiona mteja akachelewa, mtu anakuja anaitaka wanampa.
Haya. Nenda lakini usichelewe kurudi.
Haya sawa.
Ndio upate upike futari.
Haya, ubaki salama.
Na wewe uende salama uko endako. Halo Ashura. Haya, nisikiliza. Huku mke wangu kashatoka. Sasa wewe jitahidi mfuatilie, lakini jichunge asije kaja akakugundua.
Nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula.
Basi haya.
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu, ah, mzinifu eh.
Halo, tayari nimeshamuona. Haya.
Hili swala leo lazima tulimalize, kwa sababu vijana wengi washenzi kama hawa lazima tuwafanyie jambo. Lakini mimi anapokopo Bigi sina mashaka.
Tayari kashamuona. Na sasa hivi amfuatilie ili kujua wapi anakoelekea, ili sisi tufanye kazi yetu.
Una uhakika kabisa kwamba huyu mtu hatajulikanwa?
Mimi namwamini sana dada yangu.
Kuhusu dada yake, yani ondoa shaka. Mimi naamini sana dada yake na anaweza kutusaidia.
Sawa, tunasubiri, lakini mimi sina mashaka. Mnamwona kijana huyo Bigi huyo hana mashaka. Yeye huo shughuli zake siku zote zimenyoka. Sina mashaka naye.
Basi mimi nahisi tungesogea taratibu taratibu ili tuweze kufika kwa haraka.
Sawa, weza tu.
Bigi, hakikisha Bigi usije ukafeli. Yaani Bigi leo usije ukafeli. Bigi yani ukimkamata vichwa unakuja unamtoa kichwa, yani jambo la muda, yani chapu.
Hapa lazima nifanye kitu.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula.
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania.
Wow.
Huu ni mwezi
Nilijua kama ni ndoto na hautoweza kuja kabisa.
Unajua nakupenda sana. Wewe tu unashindwa kunielewa.
Muda mwingine hisia huzidi matamanio, na ndio maana nashindwa kuzuia hasira zangu.
Tatizo lako unasahau mimi ni mke wa mtu. Lazima ujichunge. Lakini ulivyoniambia tunaenda sehemu nyingine nimefurahi sana. Nikajua sasa unaanza kujitambua, ndio maana nikaja.
Sawa, tusipoteze muda. Naomba simu yako.
Unataka kufanya nini?
Nazima simu zote kwa sababu hii siku ni ya pekee sana kwetu. Tayari. Tuanze tu.
Hala, tayari nimeshawaona na wanaongozana pamoja. Haya.
Rohan, mbona hupatikani? Kitu gani cha kuzima simu mpaka sasa hivi yani? Au mtandao ndio unaosumbua?
Linasikia, nafsi inalia, macho yamekuwa ngozi kushinda chakula.
Sidhani, lakini Rohan. Kwa nini hapatikani?
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania. Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla.